Siku ya jana kipindi cha radio cha Empire ambacho kinaruka kupitia EFM na kinachoongozwa na Johnny Joe pamoja na B Dozen kilimtunuku tuzo kijana wa Konde Music Worldwide Ibraah. Tuzo aliyompa ni ya Best Upcoming Artist kwa mwaka 2020, yani msanii ambaye ni chipukizi aliyefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu 2020. Kumekuwepo na hisia tofauti tofauti, wengi wapo ambao wamepinga na kusema kwamba Ibraah hakupaswa kupewa tuzo hiyo, lakini wao waliamua kumpa Ibraah kama watu wa Empire. Sasa leo miongoni mwa watu ambao wamechallenge tuzo hiyo ni Babalevo. Ameshare picha akiwa na Diamond Platnumz, alafu akatupa kijembe akisema, kwa mimi wimbo wa Shusha kufika namba 2 kwenye trend ya YouTube ni kitu kikubwa sana kwangu. Kuna watu wanadai tuzo, ni kweli kabisa tuzo ni kumbukumbu nzuri, lakini lazima ziwe na hela, sio msanii anashinda tuzo halafu anaondoka na bodaboda. Inapaswa mtu akipata tuzo anapewa na hela hata milioni 5 kwa tuzo ngumu na 200,000 kwa tuzo nyepesi kama Best Newcomer, Upcoming Artist. Akaweka emoji za kucheka. Vinginevyo mtuache huku ku YouTube tuendelee kupiga hela, na kuweka emoji za kucheka. So amebeza kwamba tuzo zinapaswa kutolewa na hela, lakini anasema kwamba kwa tuzo kubwa at least milioni 5, alafu kwa tuzo ndogo au nyepesi kama ambayo Ibraah amepewa Best Newcomer mtu apewe 200,000. Kwa hiyo unaona alivyokebei tuzo hizi. Comments ni nyingi by the way, kuna wale ambao wanamponda na kuna wale ambao wanakubaliana naye. Unajua tena hizi pande mbili. Beka Flavour pia amecomment anasema, kama Babalevo sasa umeanza tena kurudi enzi za ujana wako, chezea hit song wewe. Unaona, of course yeye ameongelea hiyo issue ya Shusha, wimbo ambao amemshirikisha Diamond Platnumz. Mwingine anasema chawa aliyekubuhu, na mwingine anamwambia unajikuta nani labda, afu anacheka. Mwingine anamuita chawa, nasikia ushahamishia familia yako kwa Diamond, na mtu amemwambia hivyo. Mwingine huyu hapa anamwambia na utaota, maana umeanza kuimba kabla sijazaliwa na hujawahi kuwa trending. Hizo ndo baadhi ya comments ambazo zipo katika post ya Babalevo. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.